Ishi maisha yako ukijua hakuna wa kukusukuma zaidi ya kujisukuma wewe mwenyewe kutekeleza majukumu yako au kukimbilia ndoto yako. Hapo zamani palikuwa na mkulima ambaye alilima shamba lake, na baada ya kulilima pakatokea ndege akatengeneza kiota katika shamba hilo na aliweza kutaga mayai. Baada ya siku kupita, yule ndege aliweza kutotoa na vitoto vyake vilikuwa ni vizuri tu. Ndege alikuwa akisafiri kwenda sehemu mbalimbali kuwatafutia watoto wake chakula. Siku moja alivyorudi, aliwakuta watoto wake wakiwa katika sura ya hofu, ni wenye kuogopa. Akawauliza, ni nini kimetokea wanangu? Wakamjibu, mwenye shamba amekuja na alikuwa akiongea kwamba atamtuma mtoto wake kesho aje kulifyeka ili shamba au ili pori lote hapa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuruka, hatujui wapi tutaishi, maana yake tutakufa. Mama yao akawaambia, sikilizeni wanangu, toeni uoga, punguzeni hofu, kwani hakuna kitakachotokea. Hilo shamba halitofyekwa, nyie ishini kwa amani, ishini bila uoga. Na kweli siku zilipita na shamba halikufyekwa wala kufanywa chochote kile. Baada ya siku kadhaa, wale ndege walikuwa wanakula chakula, na mama yao alipowaletea chakula chengine aliwakuta tena wapo katika sura ya kushtuka na yenye uoga mkubwa. Mama yao kama kawaida akawauliza, kwa nini mnaogopa wanangu? Wale watoto wakajibu tena kwamba mwenye shamba amekuja na alikuwa akiongea kwamba atamtuma mfanyakazi aje kufyeka ili shamba, manake mtoto wake hakuweza kuja. Basi yule mama akawaambia, acheni uoga wanangu, ili shamba halitofyekwa, nyie ishini hapa bila kuogopa. Kweli siku iliyofuata lile shamba halikufyekwa, na siku zilipita wala bila kufyekwa. Siku moja tena aliporudi katika matembezi yao, mama yao akawauliza, mbona siku zote nyie ni waoga, nini tena kimetokea? Watoto wakamjibu wakamwambia, mama, mwenye shamba leo kaongea kauli ile ile, amesema kwamba kesho atakuja mwenyewe kulifyeka ili shamba, hatomtuma mtu yoyote. Basi hapo yule mama akawaambia, bila kupoteza muda, inabidi tuondoke, inabidi tuache makazi katika eneo hili. Kama amesema atakuja yeye mwenyewe, basi jua hapa hakuna kitakachosalia, inabidi tuondoke katika ile eneo haraka iwezekanavyo. Na kweli walifanya hivyo, wakaondoka. Na kesho yake mwenye shamba alikuja, aliweza kulifyeka lote lile shamba. Baada ya siku nyingi kusema kwamba atatuma watu, lakini alivyoamua kufanya yeye mwenyewe, aliweza kulifyeka lote. Kwa hiyo akawaambia wale wanaye wajifunze kitu kimoja katika maisha, usipende kutegemea mtu. Mwanzo alimtegemea mwanaye akamwangusha, baadaye akamtegemea mfanyakazi pia akamwangusha. Akamwambia, kwenye muda ukitegemea watu katika maisha yako utaona vitu haviendi mpaka pale utakapoamua kufanya wewe mwenyewe. Watu inabidi tuishi nao, lakini tusiwategemee kwa 100% katika kutekeleza vitu vyetu. Watatusaidia, lakini kwa asilimia kubwa inabidi ukifanye wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio njia pekee binadamu ambayo inabidi uishi katika ndoto zako au katika utafutaji. Basi hakikisha sio kila kitu utegemee watu, hawatakusaidia. Japo watu wana msaada, lakini nguvu kubwa inabidi uiwekeze wewe mwenyewe. Asante kwa kunisikiliza. Thank you so much.